Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara almuhajirin. Hadithi ipo katika Sunan Ibn Majah, kitabu Asharatu Saa, babu al-uqubat. Mtume aliyataja mambo matano, akamwambia ya ma'shara almuhajirin, enyi muhajirin mliopo hapa. Siku ile Mtume anazungumza maneno haya, sehemu kubwa masahaba wale ambao wana asili ya Maka ndio walikuwepo pale. Akamwambia kaifa antum, mtakuwa na hali gani? Kaifa antum idha waqa'at fikum khamsun, mtakapokuwa mmefanya madhambi matano. Wa a'udhu billahi an takuna fikum, Mtume akamwambia namuomba Mwenyezi Mungu akulindieni nyie masahaba wangu, au tudirikuhunna, msiyaone. Akataja la kwanza na ambalo lipo dunia nzima na Tanzania. Mtume akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu, uzinifu, kusagana, kulawitiana, fahisha. Dhaharat fi qaumin, kama kutafanyika na jamii watu wakafanya haya, arsala Allahu ilaihim at-ta'una, Allah atawapelekea ugonjwa wa tauni. Adhabu ya kwanza. Ya pili, wal aujaa allati, Allah atawapelekea maradhi ambayo lam takun fi aslafihim alladhina madaw, maradhi ambayo wenzao hawajapata kuugua hayo maradhi. Tuna maradhi ambayo hata umma wengine hawajawahi. Juzi juzi ametoka Mr. Corona. Sawa? Kupumua tu basi, mafua tu basi. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe salama. Haya maradhi mengine ambayo wenzetu hawajapata kuugua hivi sasa, kisukari kingi, pressure, wasiwasi. Watoto wadogo wanazaliwa na pressure, mtoto mdogo. Zungumzeni na madaktari au manesi, watakwambia. Hata baadhi ya wazazi, mtoto anazaliwa, yani mtoto yuko darasa la saba anazaliwa na yuko darasa la saba. Nilikuwa na mwanafunzi mmoja pale Mkwajuni, yani yule mtoto yuko form 1 ana mvi kibao kichwani, kichwa kibao, mvi kama hizi za Sheikh wa M hizi. Mtoto yule yuko form 1, pressure, sukari, stress, hatari. Na kulaumiwa ni nani? Ni sisi. Uzinifu upo haupo? Kibao. Kuna wanamume tuna ndoa, tuna mashosti. Kweli si kweli? Mungu ajalie wanamume ambao wapo ndani ya ndoa wafumaniwe. Itikieni. Oya, mbona mnakauka? Mbona sauti haitoki? Na Mungu ajalie wanawake waliopo ndani ya ndoa wakitoka nje ya ndoa, Allah ajalie wafumaniwe. Hali ni mbaya sana, uzinifu mwingi. Ukiacha watoto wadogo mashuleni usiseme. Yaani uzinifu umekuwa mwingi tu. Chipsi tu mwanangu, buku jelo unachukua mzigo. Na ukiwa na Msimbazi, unachukua ni mpaka chogo la haria. Hujui chogo la haria? Ndio maana mitume wote walizaliwa mjini. Mitume wote walikuwa watoto wa mjini. Wenyewe wameshanielewa. Sasa angalia, huu ni uchafu, zinaa nyingi sana. Haya hamna. Uongo umekuwa mwingi. Siku moja niko hapa Shibam kwenye daladala, hapa Shibam kwenye daladala hapa, anapigiwa simu mtu mzima, anasema nipo Dodoma Kibaigwa kwa macho yangu ndani, na tuko tunaelekea pale, ukitoka hapo Shibam mnakwenda Jangwa, anasema nipo Dodoma Kibaigwa, mtu mzima. Kama baba ni muongo, watoto inakuwaje tu? Katika staili tunaponaje? Naam, hali ni mbaya, madhambi yamekuwa mengi.
Haya Mtume akasema mtapata maradhi ambayo hawajaugua wenzenu. Dhambi ya pili, Mtume akasema wama naqasa qaumul mikyala wal mizan, watu wakipunja katika vipimo, ukhidhu bisinina, wataadhibiwa kwa ukame, wa shiddatul mauna, na ugumu wa maisha. Sadaqa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mungu amemsifia Mtume katika Qur'an, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume anapozungumza si matashi yake. Ugumu wa maisha Tanzania upo haupo? Naam. Ukame upo haupo? Ni sababu ya nini? Wafanyi biashara katika wale wenye kupima na panapunjwa. Weka angalia visado huko kwenye masoko. Mimi mwenyewe siku moja nimepigwa kwenye mkaa. Nimepigwa kwenye mkaa, gunia la mkaa. Nusu mkaa, nusu vumbi kakangu. Vumbi kabisa. Hebu fikiria. Sasa tangu aliponipiga wakati ule 2009, hebu fikiria, siku zote ukimfanyia mtu ubaya, mimi tangu 2009 nilipopigwa gunia la mkaa mpaka leo bado nakumbuka kwamba jamaa alinipiga. Yeye mwenyewe shasahau. Lakini ukweli sio siri, nilimuombea dua mbaya. Sio siri, wallahi Allah ni shahidi, siwezi kudanganya. Nitawadanganya lakini Allah anajua. Nilimuombea dua mbaya, kanidhulumu ele yenyewe ya shekhe, nikampiga kitu. Hivi ninavyokuambia hakuna gunia wala mkaa. Wanapita baada ya muda naangalia hamna kitu. Ele yenyewe rafiki yangu ya kuomba dua, alafu unanipiga nayo hela ya shehe, sikuachi. Wako uko wavyo. Mtu anasema bana nyie mashekhe msikasirike bana, nyie ndio mimi sio mtume wala sio mwema kiasi hicho. Ukinikera na mind mwanangu, wallahi nina mind. Haitakiwi vipi? Asalala. Aka subira. Buku wenyewe ndio hiyo hiyo. Sawa. Sasa haya ni madhambi. Hivi sasa mnajua jamani, Tanzania tuna tatizo la umeme. Maji si yamepungua tunaambiwa. Hivi maji haya yamepungua yamekwenda wapi? Tuulizane swali. Maji yamepungua katika vina vya mito ya Tanzania na mabwawa, yamekwenda wapi? Wakulaumiwa ni nani? Surati Shura, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Misukosuko, maafa, vimbunga, ukame, ugumu wa maisha ni yale madhambi mliyofanya wenyewe kwa mikono yenu. Allah akasema wayafu an kathir, Mungu amesamehe mengi sana. Hivi unadhani kama hivi tunavyomwasi Mwenyezi Mungu, ingelikuwa Mungu amechukulia kweli, kuna mtu duniani hapa ashatuondoa sote? Angalia Mtume Nuhu alayhi salam walipotaka kuangamizwa, ukirejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi surati Nuh, walipotaka kuangamizwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapiga utasa wanawake wa Mtume Nuh miaka 40 hawashiki mimba. Miaka 40 mvua hainyeshi. Alafu ndio ikashuka ngoma ile. Wote wakaondoka. Mpaka milima yote ilididimia. Ukienda pale Maka leo na kesho umekwenda Maka, kama tuko pamoja nitakuonesha Al-Kaaba ile milima yote ya Maka ile pamoja na urefu ilizama yote. Na kuna mlima huo unaitwa Jabal Abi Qubais. Ukisimama nyumbani kwao Mtume alipozaliwa sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kwao Mtume, nyumba unaiweka mgongoni, unasoma mbele ya mlango wa barazani, kushotoni kwako kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais, ulididimia wote, ni mlima mrefu. Hajarul Aswad iling'oka ikaelea, ikawa inaelea kwenye maji, haikwenda popote mpaka maji yalipokauka. Hajarul Aswad wameikuta juu ya mlima wa Jabal Abi Qubais. Ndio maana wenyewe wenyeji wa Maka wa asili, ule mlima unaitwa Jabalul Amin, mlima mwaminifu. Baada ya kuwa maji yamekauka, walikwenda kuikuta Hajarul Aswad ipo juu. Sasa ndugu zangu, madhambi mnaona kwa wale wote waliokuwa na visima hivi, wanajua tatizo la maji?
Watu wenye manyumba ya visima hawajui. Lakini mtu ambaye hana kisima na uwezo wa kuchimba kisima hana, hebu fikiria. Hapa msikitini si tuna kisima? Tuna kisima. Tunajua nini, yani ukiingia hapa ndani unajua uzito wa maji? Huwezi kujua. Si tunamwaga maji tu hapa. Sawa? Lakini huyu aliyetuchimbia kisima, na bado kuna hili dude la maji ya baridi, si hapo maji? Maji ya kunywa. Kuna mtu anatafuta pepo, anamwambia Mungu, peponi lazima niende, chukua hiyo. Si ndio? Maji ya baridi hapo. Muislamu na sio kwa Muislamu, si anakunywa hapo? Anakunywa. Sawa? Sasa mimi na wewe hatuwezi kujua. Angalia maji, lakini kuna watu hivi sasa wallahi wanaishi maisha ya dhiki sana ya maji. Maisha ya dhiki sana sana sana. Yaani kuna visima hapa Dar es Salaam maji ni kama mchumvi, mchuzi mchuzi mchuzi. Lakini ndio hayo tutakunywa hayo, tutafanya nini? Sasa ingekuwa ahlul khair wakalijua hilo, watu wenye khairi wakatafuta misikiti au maeneo maalum kinachimbwa kisima. Bas. Juzi nilipokuwa nakwenda Kigamboni, nimekwenda kukuta pahala chini ya mti kuna watu wamechimba kisima kina koki 7. Ina maana watu 7 kwa muda mmoja wanachota maji. Maji baridi ni ya kisima, si ya chumvi. Yaani kuna mtu anamwambia Mungu, Allah naomba unipende mimi mja wako, chukua hiyo. Mimi na wewe tunachota tunamwaga. Lakini pale pembeni nimewakuta kuna ndege, kwa sababu pale pana kama matope. Kuna ndege, wakati tunapita ndege wanakunywa maji, ndege wanakunywa maji. Hebu fikiria. Unaiona hii njia ya Muhimbili, ukitoka shule ya Jangwani unakuja, kabla hujaingia hii njia ya kwenda nyuma ya fire, ukienda moja kwa moja kulia, kuna mtu ameweka friji kama hivi pale nje, watu wanakunywa maji bure. Ukija hapa msikiti wa Mtambani, kuna jengo moja la ghorofa pale pale Biafra, ile bwana ameweka madude kama haya matatu sio manne, watu wanakunywa bure. Yaani mtu anakuja na chupa kama hii kubwa, ameshakunywa maji, chupa kama hii kubwa ya afya hii kubwa hii, sawa, anajaza maji pale ya baridi. Hebu fikiria yule bwana ana thawabu kiasi gani? Ye kazi yake umeme, usafi, kila kitu, na kuna walinzi pale. Ye anachotaka tu radhi za Mwenyezi Mungu. Sawa. Sasa hii sura imetufundisha mambo. Kwanza, huyu kijana Sheikh Juma tumekutana asubuhi, kulikuwa tunaona tulisalimiana pale Haramain, alikuwa hana taarifa. Unaona? Haya, lililotokea Precision Air, wale wanapanda ticket, wanapanda ndege, sawa, unakaa kwenye ndege, unafunga mkanda, funga mkanda, tena mnaonyeshwa namna ya kujiokoa. Angalieni ndugu zangu, yoyote aliyepanda ndege, aliyewahi kupanda ndege, mnapopanda ndege, ndege kabla ya kuruka mnaonyeshwa ikitokea hivi fanya hivi, chukua sijui chini ya kiti chako kuna pipe, kuna fanya namna hii. Lakini kadari kama imetokea inatokea. Wametokea watu huko Bukoba wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awalipe wale mabwana, wamepambana sana kuweza kuwaokoa wenzao sana sana sana. Mungu aweke katika mizani yao. Wamefanya jambo zuri sana kutoa mchango huu. Kwa hiyo ina maana kwamba aya leo imetufundisha mambo matano. Anayejua kiyama itatokea ni lini ni Allah. Anayejua mvua itanyesha lini ni Allah. Na anayejua kilichopo katika mifuko ya uzazi ya kina mama ni nani? Ni Allah. Sawa. Na anayejua kesho kutafanyika nini ni Allah. Na anayejua kwamba huyu anafia wapi na ni wapi ni lini, Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, Allah atupe afya njema.